E bwana Kefa, kwema?
E bwana, kwema, habari ya uzima?
Salama, mambo anaenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu baba.
E bwana, mnaongoza ligi kuu ya NBC Premier League mkipishana na mnyama tofauti ya mabao ya kufunga na kufunga, ndo mwanzo wa kwenda kuchukua ubingwa kwa mara nyingine, ama mnakaa kileleni lakini mnamhofia mnyama?
Sisi binafsi tuna slogan yetu, usimdharau adui. Japokuwa tumejipanga na slogan yetu vile vile nyingine ambayo inasema mwakani tena, lakini ukiangalia namna performance ya Yanga anavyocheza uwanjani, wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Wanasema nyota njema huonekanika tangu asubuhi. Kwa hiyo namna Yanga anavyocheza, namna Yanga anavyopata matokeo ni kiashiria au ni ushahidi tosha kuonyesha kwamba Yanga msimu huu ni kweli amenuia kwenda kuchukua ubingwa wa mara sita mfululizo, kwa sababu nimeangalia juzi pale KMC, namna wachezaji kwanza, wachezaji wapya walioingia, waliosajiliwa kwenye klabu yetu ya Yanga, mchezaji ambaye kidogo hajakliki vizuri na siwezi kumlaumu ni Sheikh Ibrahim Tule, lakini ukiangalia wachezaji wengine tulio wasajili wanafanya vizuri, labda na yule Ngoma anashindwa kuingia kwenye kikosi ni kwa sababu kuna mchezaji Duke Abuya, namna anavyocheza Mnyasa, sisi wenyewe mashabiki wa klabu ya Yanga tunaona yes, huyu jamaa anastahili kweli kucheza hiyo nafasi, japokuwa Ngoma ni mchezaji mzuri na ametoka kule amekuja kwetu, tulikuwa tarajio letu ni kwamba aje asaidiane na Duke Abuya, lakini ukimwangalia nafasi nyingine, nafasi ya backline yule Komara, kuna backline pale nafikiri Bakari Mwamnyeto na Ibra Baka, namna ile partnership yao wanavyocheza wanaonyesha kabisa ni timu ambayo chemistry yake, kwa sababu ile backline ya Yanga tangu misimu minne, nafikiri misimu minne mpaka mitano, ni backline ambayo imekuwa tukitegemea na imetupa matokeo makubwa sana. Kwa hiyo tumeona si vyema kuriski kuingia na beki mpya wakati beki tulizonazo zina uwezo wa kufanya vizuri. Sio zina uwezo wa kufanya vizuri, zimefanya vizuri msimu uliopita na msimu huu zimeanza kufanya vizuri. Kwa hiyo tumeona si vyema kuriski, ngoja tuende na wachezaji hawa hawa, labda ilikitokea la kutokea huko mbeleni majeraha, labda amepewa adhabu, labda tunaweza tukatumia wakina Komara na wakina Ngoma, lakini kwa sasa namna klabu ya Yanga inavyocheza na kocha wetu Manqoba mpiga miti, namna anavyocheza, anaitwa Manqoba mpiga miti, ndio hiyo yani Manqoba mpiga miti, maana hiyo ile Manqoba ngiti tumefupisha, tunasema Manqoba mpiga miti.
Mpiga mpiga miti unamaanisha nini?
Kwa hiyo hiyo ndo jina mpya ili kurahisisha, yani hiyo kupunguza idadi ya maneno na kupunguza kasi ya muda, tunasema Manqoba mpiga miti. Kwa hiyo ukiangalia namna Manqoba mpiga miti jinsi alivyotengeneza chemistry ndani ya kipindi kifupi, hiyo hatari baba. Unashangaa Manqoba mpiga miti namna alivyotengeneza ile chemistry ndani ya kipindi kifupi inaonyesha kabisa ni kocha. Kwanza tumepata kocha sahihi mwenye uwezo, mwenye CV kubwa na ambaye ana uwezo kwenda kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Kwa sababu msimu uliopita kiukweli, Mnyasa mwenyewe ni shahidi, tumechukua ubingwa, lakini tumechukua ubingwa tukiwa tumeshikilia roho mkononi, tunaangalia mpira huku tukiwa na Panado kwenye benchi, kwenye mabenchi ya kwenye city. Kwa hiyo mimi binafsi kama Kefa Chengula, kwanza nimeridhika na performance ya klabu yangu, nimeridhika na namna benchi la ufundi linavyosimamia timu. Kwa hiyo mimi binafsi ni sisi tu mashabiki kwenda kuiunga mkono klabu yetu na kuhakikisha msimu huu tunafikia matarajio yetu.
E bwana Selemani Mwalimu Sele ambaye msimu uliopita alikuwa ndani ya klabu ya Simba lakini hivi sasa yuko ndani ya klabu yenu ya Young Africans.
Yeah.
Kwa siku za hivi karibuni kulikuwa na maneno mengi sana kumhusu yeye kwamba ni mchezaji ambaye Simba walikuwa na malengo naye na yeye alijiweka hadharani kwamba anaenda kucheza ndani ya klabu ya Simba, lakini yale yaliyojitokeza kila mtu yalimwacha mdomo wazi. Lakini kulikuwa na sitofahamu ambayo ilikuwa inaelezwa kwamba anashindwa kutumiwa ndani ya klabu ya Young Africans kutokana na kama kuna mgogoro hivi baina yake na klabu ambayo aliwahi kuitumikia msimu uliopita kwa maana ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ukweli uko wapi? Na je, Selemani Mwalimu hivi sasa yuko rasmi sasa anaweza kuitumikia klabu ya Young Africans au bado Simba wanadai chochote kwenye mchezaji huyu ambaye alikuwa ameweza kuwatoroka kambini kama ambavyo Ahmed Ally alisema si walimwiba. Alisema Ahmed Ally kwamba mlimwiba.
Labda Mnyasa, hii naita exclusive kwa sababu tunaita exclusive kutokana na hii habari ambayo imeingia, tunasema hizi ni rasmi kwa sababu msemaji wa bodi ya ligi au msemaji wa TFF Anavyotoka kwenye vyombo vya habari na kuzungumzia hilo swala, manake automatically unajua hili swala bwana Mnyasa, mwanzoni mimi nilifikiri labda ni propaganda, labda wameamua nilifikiri labda lina ukweli, na ndio maana ilifika hatua mimi nilifanya interview, nilikiri kwamba ni kweli Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye inaonekana huko Simba anadai stahiki zake, lakini na nilikiri, lakini baada ya kujiridhisha pasina shaka kutoka kwa msemaji wa TFF Clifford Mario Ndimbo amethibitisha kwamba Selemani Mwalimu kinachosababisha asicheze kwenye klabu ya Yanga ni mwalimu tu hajaamua kumtumia, lakini wao kama TFF wameshatoa kibali kwa Selemani Mwalimu. Manake Selemani Mwalimu ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na anastahili kucheza kwenye klabu ya Yanga kutoka sasa, na ndio maana juzi msemaji wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe amezungumza kwamba Selemani Mwalimu kwenye mechi inayofuata labda litokee mwalimu labda itokee mwalimu labda asimpange kwenye first 11 yake, lakini mpaka sasa ninavyozungumza Selemani Mwalimu ni exclusive breaking news. Selemani Mwalimu mechi ya Ijumaa, kama Manqoba mpiga miti atampanga, basi niwahakikishie ndugu zangu, yale maneno yote aliyokuwa anazungumza, si Selemani Mwalimu sio amefanyaje, habari rasmi tuliyofikia hapa sasa hizi, nataka niwaambie wana Yanga, maana sio kafiri labda ni mtu napiga propaganda. Nataka niwaonyeshe ni namna gani kwa bahati mbaya hii nafikiri Mnyasa inashindwa kuplay, lakini
Umebofya sehemu sio.
beti leo, lakini habari njema ni hii hapa
Hebu tuonyeshe kwenye screen basi.
kwenye screen
Ionyeshe, inatosha ya.
umeona TFF imefanyaje?
Wametoa leseni.
Ametoa leseni ya Selemani Mwalimu. Manake ukishatoa leseni, manake ni tayari wewe mchezaji unaruhusiwa kwenda kucheza kwenye hiyo klabu, na ndio maana mimi nimepata taarifa hizi. Nilipopata taarifa hizi nikasema sio kesi, ni lazima niende nikawataarifu wana Yanga wote kupitia Mnyasa TV wajue kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga, na mechi ya Ijumaa itakuwa ni either kocha Manqoba mpiga miti ampange ama asimpange. Lakini kama akimpanga well and good, tutafurahi na tutafurahi sana. Lakini kama ikitokea labda kocha hajafiti labda kwenye mfumo wake, hii fitness yake labda bado, au labda kwa kanuni au misingi ya kocha ameona hawezi kumtumia kwa siku ya Ijumaa, ni yeye kocha.
Kwa mfano pengine shirikisho la soka linaweza lisiwe na shida ya kutoa leseni kwa mujibu wa kanuni zake, lakini pengine kuna madai labda ambayo yako kwenye shirikisho la soka duniani kwa maana ya FIFA.
Lakini ndio
Pengine Simba amepeleka huko kesi yao, pengine kuna lolote labda ambalo ndio maana pengine klabu inashindwa kujitosa kumtumia Selemani Mwalimu ili hali TFF imeweza kubariki, pengine kunaweza kukawa na shida hiyo.
sasa kama kunakuwa na shida hiyo, unajua Mnyasa, sisi mpaka sasa hivi ninavyozungumza hatujapata barua yoyote kutoka sehemu yoyote ya kumzuia Selemani Mwalimu asicheze kwenye klabu yetu. Umeelewa? Manake ikitokea tumemchezesha ule mchezaji, manake tayari sisi tuna uhalali, manake bodi ya ligi na TFF kwa ujumla wameruhusu kwamba huyu mchezaji anaruhusiwa kwenda kucheza kwenye klabu ya Yanga. Likitokea la kutokea, manake mwenye wajibu wa kwenda kujibu kwa nini Selemani amecheza kwenye klabu ya Yanga akiwa na matatizo haya, wa kwenda kujibu ni TFF, kwamba kwa nini wewe umempa kibali Yanga cha kwenda kumchezesha mchezaji ili hali huyo mchezaji ana matatizo na nani? Ana matatizo na klabu alikotoka. Umeelewa? Na ndio maana mimi nimemuelewa Clifford Mario Ndimbo amesema Yanga wamemchukua huyu mchezaji kwa sababu Selemani Mwalimu alikuwa kwa mkopo kutoka Wydad, alikuwa kwa mkopo Simba kutoka Wydad Casablanca. Maana yake mchezaji huyu alikuwa ni wa Wydad Casablanca. Yanga wamemalizana na Wydad Casablanca, hawajamalizana na Simba. Kwa hiyo Simba kama wana shida na Selemani Mwalimu wanatakiwa kwenda kumshambulia nani? Wydad Casablanca. Maana sisi na Simba hatuna ile tunasema nini friction. Hatuna matatizo yoyote na Simba. Hatuna tatizo lolote na Simba. Isipokuwa kama Simba yeye ana shida na mwalimu au ana shida na Wydad, ni wao wenyewe huko, lakini sisi Yanga hatuna shida yoyote mpaka hapa, na ndio maana TFF imetoa kibali cha Selemani Mwalimu kwenda kucheza kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wana Yanga, Selemani Mwalimu ni mchezaji halali wa klabu yetu na tumepatiwa leseni. Manake sasa ni wajibu tu wa kocha kwenda kumchezesha, na ndio maana niwaambie ndugu zangu kwamba mchezaji mzuri aliyetoka kwenye klabu ya Simba na ni mfungaji bora wa klabu ya Simba msimu uliopita yupo kwenye klabu yetu, na Ijumaa anaanza kwenye first 11. Panapo majaliwa, tumuombee Mwenyezi Mungu apitie kwenye akili ya Manqoba mpiga miti, ampange Selemani Mwalimu ili tuone furaha, atupe furaha zile furaha alizokuwa anatupa pale Zanzibar. Selemani Mwalimu anatutungua Anamtungua Diarra, aenda kawatungue wapinzani. Na ndio maana nataka niwaambie msimu huu inawezekana tukala Christmas tukiwa na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, au tukala Pasaka tukiwa na kombe mfukoni, kwa sababu namna timu yake jinsi ilivyo, wachezaji mmoja mmoja, namna jinsi benchi la fundi jinsi lilivyo, namna mashabiki tulivyo na morali, kiukweli bana Mnyasa, hapana jamani, yani sisi mashabiki wa Yanga tutakufa kwa kisukari.
Sherehe pengine inaweza karibika na adabu ya mwezi wa 10, pengine mnyama anaweza akajipanga kulipa kisasi.
Unajua kama striker ni Dumbia. Kama striker ni Dumbia. Yaani kwa sababu Dumbia.
pengine atafufukia kwenye mechi hiyo.
Mimi nataka nikuambie kitu kimoja, na hii ninawapa siri mashabiki, viongozi wa klabu ya Simba hawajachelewa, kwa sababu yule mchezaji ni bora wangemtumia yule Baraka nani Baraka Mwakanani yule aliyetoka Mbeya City, anaitwa yule striker wao namba 9 yule anaitwa Baraka, si Mwakanani, si Baraka sababu Baraka si kitu kama hicho, kama sikosea jina lake. Kuna mchezaji mmoja alitoka Mbeya City akaja Simba, si kwenye majaribio wakamtumia, nafikiri mpaka saizi bado yupo. Nafikiri yule wangemtumia, au hata Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anaweza akatumika kama force number 9 na wakapata matokeo, lakini kumtumia Dumbia kwenye mechi
Au waletoka Mashujaa.
Unajua aliyetoka Mashujaa anaitwa Sambade Mgunda. Ni mchezaji mzuri, lakini mimi naona naye yule bado, yani unajua huwezi kwenda kwenye dabi ya Simba na Yanga kwa Yanga hii namna jinsi ilivyo, alafu unaenda na Mgunda na Sambade Mgunda, kama sijakosea jina lake, unaenda na Mgunda. Mimi nafikiri labda kocha ariski kwa Mpanzu, na Mpanzu sometimes inafika hatua sasa, unajua ile namba kuriski namba ambayo mchezaji hatumii huwa hatumiki mara kwa mara, na penyewe bado ni shida, na ndio maana Mpanzu hakuleta kama striker, na ndio maana klabu ya Simba ilimsajili Dumbia kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kuwa pass center namba 9. Kwa hiyo Sambade Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye anatumika kwenye winga namba 8 na namba 10. Hasa namba winga kwenye pembeni. Kwa hiyo wanapomweka namba 9 bado anampa mzigo mzito, kwa sababu namba 9 ile ni target man. Ni mchezaji ambaye ni majukumu ambayo anatakiwa kupewa mchezaji ambaye ana experience na hiyo kazi. Of course Elie Mpanzu anafunga, anashinda, lakini bado huwezi kumuona, huwezi kusema eti Elie Mpanzu ni typical striker wa kusababisha Simba kuwavusha kwenye hatua moja kuelekea kwenye hatua nyingine. Na bana, mimi nataka nikwambie hata ile ngao ya jamii pale Zanzibar, kama Simba tusingewafanyia umafia wa Selemani Mwalimu, hii ngao ya jamii ya safari hii ilikuwa inaenda Simba. Kwa sababu ukiangalia namna Selemani Mwalimu, kwanza Selemani Mwalimu anaijua goli. Kwanza advantage ya kwanza, Selemani Mwalimu ni mzawa. Cha pili, Selemani Mwalimu ni mzoefu. Cha tatu, Selemani Mwalimu analijua lango. Umeelewa? Analijua goli. Kwa sababu ukisema unamkataa, unamkataa vipi? Kwa sababu Selemani Mwalimu ndio mfungaji bora wa klabu ya Simba msimu uliopita. Unamkataaje kwamba sio mchezaji, yani sio mchezaji? Alafu mind you, mimi nashindwa kuelewa mashabiki wa klabu ya Simba wanamkataa Selemani Mwalimu, wanasema oh, sio mchezaji wa kiivo. Sio mchezaji wa kiivo kivipi? Kwa sababu kwenye klabu ya Simba msimu uliopita yeye ndio mfungaji bora, ndio mfungaji aliyeongoza kwa magoli. Unasemaje sio mchezaji wa kiivo?
Maanake au kwa sababu wamemkosa.
Sizitaki mbichi hizi.
Sizitaki.
Na ndio ile tunayosema ya sungura. Kaenda porini, njaa imemkamata, kaziona ndizi zimeiva, akaanza kuzirukia. Baada ya kuzirukia ndani ya masaa 4 mpaka 5, baada ya kushindwa kuzifikia zile ndizi, akasema sizitaki mbichi hizi. Na sisi tunasema hivi, Selemani Mwalimu tunaye na tunatamba naye. Huku tuna mzee wa Peter Shalulile, kuna Zukwani. Unajua sasa hizi wanasema Zukwani, yule Zukwani ni nafasi tu amekosa bwana Mnyasa. Sio kwamba Zukwani ni mbaya, sio mbaya, ni nafasi tu amekosa kwa sababu pale Ibrahim Dumbia, sawa, mimi nakubaliana nao, hamna shida.
wanamfananisha na Ibrahim Dumbia.
Haya, na Peter Shalulile mnamfananisha na nani? Kwa sababu unajua hakuna kitu ambacho hawakipendi Simba. Unajua sasa hizi Simba kichaka chao kilikuwa ni kwa Peter Shalulile, kwa sababu Peter Shalulile kwenye ligi kuu Tanzania bara alikuwa bado hajafunga hata goli hili moja. Na yani Simba wako tayari Kangwanda ashinde hata goli 6 peke yake, lakini hawako tayari Peter Shalulile aweze kupata goli. Na ndio maana juzi baada ya kupata lile goli mashabiki wengi wa Simba wamenyong'onyea. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wafuatiliaji wa Mnyaza TV, Peter Shalulile ukimkataa basi umeukataa mpira, otherwise huna IQ na mpira, kwa sababu Peter Shalulile ni mmoja kati ya wafungaji bora Afrika na South Africa kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia rekodi zote za South Africa yeye ndio mfungaji wa muda wote na ndio mfungaji ambaye kuwa mfungaji bora Wa CAF Champions League akiongozwa kwa magoli 6. Yaani ukizungumza daraja la kina Peter Shalulile ni daraja la kina Fiston Mayele, ni daraja la Maseka kutoka Ahali. Kwa hiyo yule ni moja kati ya Maseka, hata kama ni steka hafungi, hatafunga kwa sasa, lakini Peter Shalulile ni moja kati ya wafungaji bora Afrika. Huwezi kumbeza, utambeza kama una chuki zako binafsi, lakini ni mchezaji ambaye tunamtegemea na naamini msimu huu mfungaji bora ni Peter Shalulile.